Naka ya habibi ya Muhammad dhikruka fina biyumna wa shimala. Naam, ninayo furaha kubwa sana ndugu zangu ama ndugu yangu kukukaribisha upate tembea nami katika chochoro za ilmu. Elimu ni bahari, inahitaji uzame katika ghamsi, sawa, katika allajui ghamsu almauju albahari. Humo ndiko nakupata lulu na marjani. Lazima upite katika manakibi zake, famshu fi manakibiha. Na leo katika Qasasu Nabiyin tuna ukurasa wa 43 somo la 16, atalabu, anatafutwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam baada ya kufika Madian. Sasa na nani anayemtafuta? Tuangalie. Wasalatil jariyatani ila albaiti, wale mabinti wawili aliyewasaidia wakanywesheza wanyama zao, kisha akaenda nyumbani mapema. Walipofika ndio wawasalatil jariyatani ila albaiti, wamefika wale mabinti wawili nyumbani pale kwao kwa Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam, kabla almiadi, kabla ya kaida au kabla ya kanuni ilivyozoeleka, saa 7 saa 8 za usiku ndo anarudi, mpaka wao wahakikishe wale watu wote wameshanyweseza wanyama zao wanaume wale, kisha mabaki mabaki ndo wale wapate kushughulika na wanyama wao wale mbuzi. Fataajaba abuhuma, mzee wao akashangaa sana. Wasalahuma ani sababi, kisha akauliza, vipi leo mbona mapema? Kama ilivyo kawaida, unamfanya kazi lakini leo kawai kuja kazini. Una mtoto leo kawai kurudi shule, lazima utamuuliza una shida gani, kuna nini? Atakupa ufafanuzi. Kwa hiyo Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam, saalahuma ani sababi, aliwauliza leo kulikoni mmewahi mapema? Qala lahuma ma ajalakuma, aliwaambiaje, kitu gani kimewafanya leo mfanye haraka kuja? Kumetokea nini mmefanya haraka? Ya bintayya, enyi binti zangu wawili, wa kaifa wasaltuma alyawma qabla almi'ad, iweje leo mmefika mapema kabla ya kanuni na desturi na mfumo ilivyozoeleka siku zote. Qalat, alisema mmoja, sayidata, sawa, qad qaddara Allahu lana, leo Mwenyezi Mungu amekadiria tumewahi mapema. Rajulan karima, ametuletea mtu mmoja karimu sana, mzee wetu. Saqalana, ametusaidia wanyama wamepata maji mapema. Taajaba sheikhu, Nabii Shuaib alishangaa sana yule mtu mzima. Waarafa, akafahamu annahu rajulun gharib, huyu ni bwana mkubwa ambaye atakayekuwa amewasaidia ni mgeni. Sawa. Lianna ahadan lam yarhamhunna yawman, hakuna hata mmoja aliyewahi kuwasaidia kuonea huruma mkawai mapema kama hivi. Kila siku mkienda pale huwa mnashangawa tu, mmetelekezwa, hakuna mtu mwenye huruma wa kuyafanyia hayo. Lakini huyu atakuwa ni mtu mgeni ambaye nyinyi pia hakufahamuni na nyinyi pia hamumfahamu. Qala sheikhu, Abu Shuaib akasemaje? Wa aina taraktum arrajula, mmemwacha wapi bwana mkubwa yule? Yule mtu aliwasaidieni mmemwacha wapi? Qalata, bimaana sayidatani, visichana viwili hivi vikasemaje? Taraknahu fi makani, tumemwacha pale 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 kwenye kile kisima. Rajulun gharibu laisa lahu ma'wa, anasema ni mtu mgeni hana pa kufikia. Wapi baba? Ni mtu mgeni. Qala sheikhu, mzee huyo akasemaje? Ma ahsantuma ya bintayya rajulun gharibu qad ahsana ilaina wa laysa lahu ma'wa fil baladi.
Ma ahsantuma, uzuri uoje, uzuri ulioje mtakao ufanya. Hiyo ma ahsantuma, uzuri ulioje mtakao ufanya, yani jambo gani zuri mtakalolifanya nyinyi, sawa. Ya bintayya, enyi binti zangu wawili, uzuri ulioje mtakao ufanya. Rajulun gharibu, kwa mtu aliyekuwa mgeni. Qad ahsana ilaina, ametutendea sisi wema, binti zangu nyie. Walaisa lahu ma'u, alafu hana pakufika, fil baladi, katika mji. Mtamtendea kitu gani mtu kama huyo aliyewafikeni nyinyi akakusaidieni sehemu ambako ni mgeni? Ma ahsantuma, ma ahsantuma, uzuri ulioje mtakaoweza kumtendea mtu huyo. Ila mayawi fil layl, atakwenda wapi kufikia usiku huu wa leo? Wa aina yabitu, wapi atalala sasa? Inna lahu alaina haqqa adhiyafa, leo sisi tuna haki wallahi wa kumfanya ni mgeni wetu. Ndio haqqa dhiyafa, yani haki ya ugeni, yani sisi leo tuna haki ya kumfanya huyu bwana ni mgeni wetu. Wa inna lahu alaina haqqa al-insan, na sisi tuna uwezo, tuna haki dhidi yake ya kumtendea wema. Litadhhab ihdahuma, basi mmoja kati yenu nyinyi aende, wataakhudhuhu maha, kisha mchukue aje naye. Litadhhab ihdahuma, mmoja kati yenu mjichague nani, wataakhudhuhu maaha, aende akamchukue kijana yule amlete hapa leo awe ni mgeni wetu. Kama ni ihsani katutendea kubwa, basi nasi tuna haki ya kumtendea ihsani. Nini kilitokea? Wajaatuhu ihdahuma, Qur'ani inanukuu kwamba alienda mmoja kati ya hawa mabinti wawili, ihdahuma tamshi ala istihya, mmoja huyu alimfuata Nabii Musa huku akitembea na haya ya kutosha, kwa maana alikuwa anaogopa haya. Qalat, alimwambiaje? Inna abi yad'uka, baba yangu mimi anakuita, liyajiziaka ajra, akakulipe ujira, masaqaita lana, hichi sawa ulichotufanyia sisi cha kutunyeshelezea wanyama, yani masaqaita lana, kiasi cha wewe kutusaidia wanyama wakanywa maji mapema, baba anakuita akakulipe ujira. Sawa. Waarafa Musa, Nabii Musa akajua anna Allaha qad ajaba duaahu, Mwenyezi Mungu akashanjibu dua yangu. Alimwambia, ya Rabbi lima anzaltu ilayya, kwa nini ya Rabbi nateseka hapa? Muda huo yuko katika juu ya mti, amepumzika, inaitwa shajaratu Musa. Wabawaa lahu fama aba, akaitwa lakini hakukataa. Wabawa kwa maana akaambiwa karibu kama mgeni nyumbani, yani fika kwetu. Wabawa lahu, akakaribishwa. Fama aba, hakukataa. Wakharaja Musa mama lialla yaqa nadhara, kisha Nabii Musa akamtangulia akamwambia, binti, hebu kaa nyuma yangu, uwe unanionyesha wapi unakata kona, wapi na wapi unaenda mbele, kwa sababu ni mtoto wa kike na ni binti. Sasa isije ikawa mtihani mwingine, na mitume hawa ni maasumu. Ningekuwa mimi na wewe ningekwambia twende tu, twende twende tu, twende, anakatiza huko analirusha huko unakula, anambia twende tu, wapi? Unashangaa tu huko nyuma nyuma hapo unameza mate. Sasa Nabii Musa akamwambia binti, mrudi nyuma, sio kaniletea vitu vya ajabu hapa. Alla yaqa nadharahu alaiha, ili asije akawa anamtazama ile miondoko yake na mitingisiko ikawa mtihani mwingine. Sasa yule ni mtume, wale ni maasumu, si kama sisi. Sisi tena unamwambia safari, mbona unaomba Mungu safari isifike haraka? Wa masha Musa, Nabii Musa akawa anatembea mashi alkirami, mtembeo wa mtu alomkarimu sana. Walamma wasala ila sheikh, alipofika nyumbani, salahu an ismihi, Nabii Shuaib alimuuliza jina lake, wa watanihi wa khabarahu, katokea wapi, lakini imekuwaje umefika hapa, habari inayomhusu yeye. Wa akhbara Musa khabara, Nabii Musa akampa habari yale yaliyomsibu mpaka kufika hapa. Wa qassa alayhi qissatahu, akamsimulia kisa kizima. Samia sheikhu kullu dhalika bisabirin wa huduwin, yule mtu mzima alimsikia yote kuwa na subira, yani alimsikia huku Alikuwa na subira sana, wa hudui, na upole na unyenyekevu. Walama ntaha Musa fi qissatihi, alipomaliza Nabii Musa kumsimulia kisa, qala la takhaf, alimwambiaje mzee? Usiwaze, usijali, sawa kijana, najauta, ushafaulu sana wewe, umeokoka, min alqaumi dhalimin, hakuna mtu atakudhuru tena, hapa uko sehemu salama. Angalia istimdadi hiyo. Istimdadi ni kumpa mtu hakika wa jambo fulani, usijali, hakuna mtu atakufanya chochote, ndio istimdadi hiyo. La takhaf najauta min alqaumi dhalimin, usiogope. Yeye ni nani? Ni kiumbe, lakini istimdadi, wacha Mungu ndo anavyo hivyo vitu, anakuambia hichi akiendi na akiendi kweli. Ona baha buha, unahangaika, unazungumza vitu ambavyo una uhakika navyo, sijui nitafanikisha kweli. Mcha Mungu nitafanya na atafanya kweli. Ndio istimdadi, yani mtu kujipa ujasiri wa jambo litafanyika kwa irada ya Mwenyezi Mungu na litafanyika. Alimwambia je, la takhaf, istimdadi, usiogope kijana, najauta min alqaumi dhalim, hapa umeokoka, yani hakuna mtu anaweza kukufanyia jambo lolote, kaa utulie mzee wetu. Sasa kinachotokea nini? Azawaju. Nabii Shuaib aliona kwamba amuozeshe, akaoa. Tutaangalia ndoa ilikuwaje, makubaliano yalikuwaje, na aliyeolewa ni binti yupi kati ya hawa mabinti wawili. Akakitua hapo.